Timu ukiangalia raundi ya kwanza waliweza kutufunga kwa goli moja. Kwa hiyo tunachukulia kama mchezo mkubwa na sisi hatuingii na matokeo kwamba tutaenda kushinda, bali tunajiamini kwa sababu tuna kikosi ambacho kiko bora na tunaamini kwamba mchezo ni dakika 90, lolote atakotokea ndani ya dakika 90 sisi tutarizika nalo, lakini naamini kwamba timu yangu leo itaenda kushinda. Ndio.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kwa sababu nina kikosi bora na kizuri zaidi.
Una kikosi bora na kizuri zaidi. Kikosi hiko iko bora na kizuri ndicho kikosi ambacho mzunguko wa kwanza Azam alikufunga goli moja. Subiri subiri. Na kikosi hiko iko bora ndio kikosi ambacho Raja Casablanca alikufunga goli tatu.
Ni kweli nakiri kwamba kikosi bora tulifungwa na Azam kwa raundi ya kwanza kwa sababu pia kuna wachezaji ambao tuliwakosa ambao ni kama roho ya timu tunavyosemea kiungo. Ukija kuangalia combination ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa Mzamiru Yassin ambaye alikosekana ile mechi pamoja na Sadio Kanouté, na pia tulikosa mabeki wa kulia ambao ni official kabisa ambao ni Israel Patrick Mwenda na Shomari Kapombe ambao wanacheza lile eneo. Kwa ukija kuangalia kwa kiasi kikubwa ilituathiri sisi, kwa sababu unajua unavyokuwa kama kocha umetengeneza mfumo wa timu alafu timu inakosa ile muunganiko, tayari kuna lose fulani inatokea. Kwa hiyo pia hiyo hatuchukulii pia kama kigezo, kwa sababu Simba ina wachezaji ambao ni wengi, lakini pia tunaamini kwamba ilikuwa ni sehemu mojawapo ya matokeo ya mchezo na tuliteleza na tukakubali, tumejifunza makosa yetu. Kuhusu swala la Raja Casablanca, anakubali kwamba tumefungwa na timu ambayo ni bora Afrika, timu namba 4 kwa ubora Afrika, na kwa level zetu na level zao ni tofauti. Lakini siku zote katika maisha au katika mpira hakuna kocha ambaye anaweza akaenda uwanjani akasema anafungwa. Na sisi slogan yetu imekuwa pia ikiwatisha wapinzani kwamba kwa Mkapa atoke mtu. Ni kweli ile slogan imekuwa ikitusaidia sana, kwa sababu siku zote ukiwa kama mwanajeshi lazima ujipe hari, lazima muende na morali. Lakini unaamini kabisa tunaenda kucheza na watu ambao ni bora, lakini hatuende na matokeo. Lakini tunahamasisha wa mashabiki waje uwanjani, waanikize kwa wingi, chochote kinachoweza kutokea tutarizika nacho. Kwa hiyo sisi tumechukulia kama matokeo ya kawaida na tumeumia, lakini kwamba hatuwezi tukakata tamaa. Kama vile kauli mbiu yetu inavyosema, Simba nguvu moja, na umoja wetu na nguvu yetu daima itetereke kwa matokeo ya mechi moja, kwa sababu tunaamini bado yuko michezo minne na mpira una matokeo yake, kwamba bado tunaweza tukajitahidi na tukafuzu hatua ya robo finali. Kwa sababu nikupe reference kidogo. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ndani ya misimu hii minne Simba anaingia, tulienda mechi ya kwanza tulicheza na Mwarabu hapa tukashinda goli 3-1, tukaenda kule Al Hilal tukapigwa 5, tukaenda AS Vita tukapigwa 5, tukaja hapa tukashinda goli 1. Mechi ya mwisho AS Vita wanaanza kututangulia na sisi tunasawazisha dakika 87 tunafunga goli, Simba anaenda robo finali. Kwa hiyo naamini chochote kile kinachowezekana, Simba anafanya magumu, yale magumu yatakuwa mepesi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunaweza tukafuzu.
Unaamini utakwenda kufuzu? Michezo ya hivi karibuni miwili umepoteza. Wa kwanza umepoteza dhidi ya Horoya FC, wa pili ukapoteza na Raja Casablanca. Kwa kupoteza hivi au kwa mfululizo hii, uone kama ndo wasiwasi ambao unakuelekea kwenye kuingia mchezo wa leo?
Hapana, sina wasiwasi huo. Kwa sababu gani? Nimeshasema kwamba mpira una matokeo yake. Bado tuna mechi 4 na bado nina nafasi kubwa, na kwenye kundi kila mtu bado ana nafasi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba fulani atatoka, fulani atatoka, fulani atatoka. Hapana, mimi naamini kwamba katika mpira chochote kinachowezekana kinawezekana.
Mpaka sasa Simba ndo wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote.
Ni kweli.
Kwa pale alipo unahisi kuna uwezekano kukaa kule juu?
Kuna uwezekano. Kwa nini isiwezekane?
Kauli mbiu yenu wa kwanza nyumbani atoki mtu kwa Mkapa. Wa kwanza nyumbani ushapoteza, imebaki miwili.
Ndio.
Hii iliyobaki unaitazama vipi?
Hii iliyobaki naamini kocha wetu akijipanga vizuri na benchi la ufundi lijipanga vizuri na morali ikaongezeka kwa mashabiki wajitokeza kwa wingi pasipo kukata tamaa, tukaianikiza timu yetu, wachezaji wakaona kwamba kweli bado tuna imani nao na tunawasapoti, kwamba wataamini kwamba kile walichotokea mwanzoni kwamba waliteleza, kwa hiyo wanaweza wakajipanga zaidi na tukafuzu zaidi. Ndio.
Miongoni mwa lawama ambazo baada ya kufungwa zile tatu na Raja Casablanca, miongoni baadhi ya lawama zinasema kwamba sababu ni kiwango cha Sawadogo. Kwako imekaje, unamtazama vipi?
Siwezi kusema kwamba Sawadogo ndo alikuwa sababu, kwa sababu Sawadogo hakuwa anacheza peke yake. Kwa sababu hata baada ya Sawadogo kutoka aliingia Jonas Mkude, lakini bado matokeo hayakubadilika. Naweza tu nikakiri kwamba Simba tulizidiwa na wale jamaa walikuwa ni bora zaidi.
Binafsi hujaona tofauti kwa namba ambayo amecheza Sawadogo baada ya kutoka kuingia Jonas Mkude?
Mpira ulibadilika kidogo, lakini bado isingeweza kubadilisha chochote kwa sababu wale jamaa walikuwa wametuzidi. Na mwalimu wao alikuwa na mbinu zaidi na ziliweza kumsaidia. Ndio.
Kocha Robertinho mchezo wake miwili ya kimataifa ya CAF, wa kwanza wa Horoya, wa pili ni Raja Casablanca. Na ukizungumzia makocha wakubwa Afrika lazima mweke Robertinho. Binafsi kwa kupoteza ile michezo miwili, tumwangalie vipi?
Robertinho kwanza amekuja ndio kama na mwezi mmoja, na kwa hiyo bado kwa kocha yote yule na kwa timu yoyote duniani ambayo bado inahitaji mafanikio, kwa mwalimu yoyote yule anahitaji kupata nafasi, hata kama timu itakuwa imepoteza, itakuwa imelose kabisa ndani ya msimu mzima, kuteleza sio kuanguka, bado mnaweza mkampa mwalimu nafasi na mwalimu akaendelea kutengeneza kikosi na akatengeneza na akasajili wachezaji kwa dirisha linalokuja kwa uhitaji wake, kwa sababu alikuja akakuta timu imeshasajili na kila kitu. Kwa hiyo yeye ameenda na wale wale, kwa hiyo naye pia ana mifumo yake ambayo atahitaji kuiingiza, atahitaji wachezaji wa kutengeneza kikosi chake. Kwa hiyo bado mimi na imani sana mwalimu Robertinho.
Neno lako ni lipi kwa mtani ambaye ameweza kushinda kwenye uwanja nyumbani ambapo wewe umepoteza?
Mimi nampa hongera kwa sababu amejitahidi, amecheza kwa spirit, alicheza kitimu, aliweza kuwini.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bwana, kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu pekee ambapo mchezo dabi ya Mzizima anakwenda kuchezwa kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Mbele yako ni shabiki wa Simba ambaye tutazungumza naye kuhusiana na mchezo huu, atatugea tathmini yake. Mzee, inakuwaje?
Shwari shwari bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Swali kweli?
Freshi.
Mbona kama umechoka hivi?
Hamna, mimi hata sina papara wala cha nini.
Unaamini, unajua kile ambacho inaenda kutokea siku ya leo?
Mimi najua tunaenda kupiga mtu aturudishe nyuma.
Unahisi Azam unakwenda kumpiga goli ngapi?
Nampiga mabao matatu siku ya leo.
3-0, 3 kwa ngapi?
3-0.
Unaenda kulipa kile kitu ambacho Raja Casablanca amekufanyia.
Yaani nampiga afu nasubiria na timu na hiyo Casablanca afu narudi naenda naipiga na yenyewe.
Mchezo wa mwisho kati ya Simba dhidi ya Azam aliweza kukufunga goli moja. Unapata kiburi kiasi gani kuelekea mchezo huu mpaka useme unaenda kushinda goli tatu?
Sasa leo ndo na hasira sasa kupitiliza. Naenda kumuua afu nalipiti kabisa.
Kikosi ambacho kilicheza na Raja mliweza kufunga goli tatu. Mathalan kikosi kile, kikosi kaanza kile kile. Unaamini itakuwaje?
Siwezi jua kwa sababu siku hazilingani. Unaweza kukuta kikosi ni kile kile lakini mambo yakabadilika.
Wewe binafsi kama ukiambiwa tu tathmini yako, wapi mliteleza mpaka kuruhusu goli tatu zile bila?
Walituzidi ujanja tu. Walitufunga mapema na sisi tukashindwa kurudisha. Mambo yakawa hayako vizuri.
Ujanja gani huo unazungumzia? Ujanja gani?
Walituzidi ujanja tu. Na ndio maana walitufunga mapema. Alafu akaongeza lingine tena bao la tatu. Sisi tukashindwa kurudisha. Kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi tena, tunasubiria siku nyingine tena.
Kipigo cha 3-0, nani ambaye anapaswa kulaumiwa pale?
Onyango, Manula, wote wanahitaji kulaumiwa kabisa.
Manula kosa lake ni lipi?
Manula anakosa, ana mapungufu kwa sababu siku ile hakuwa vizuri. Hakuwa vizuri kabisa.
Unaijua kikosi cha Simba vizuri?
Kikosi cha Simba nakijua, lakini nawajua baadhi, sio kwamba wote kabisa.
Kiwango cha Sawadogo imekuwa ni mtu ambaye analaumiwa sana, huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wamesababishwa kufungwa goli tatu. Kwako mikaje, unaweza kumlaumu kwa kile ambacho amekifanya?
Sawadogo mpira wake uko, yani uko sio sio, yani pale wakiwa wametuwekea Kanuti hapo, wakatuwekea Mzamiru Yassin. Tunaona kama siku ile wametuwekea nani Mkude, game likaanza kubadilika pale. Kwa hiyo yani Sawadogo ana mchezo wa sio sio. Kwa hiyo yeye inatakiwa anakaa pembeni, sema tu Sawadogo. Yani yuko Bennett na kocha. Kwa hiyo na ndio maana unakuta anakaa anaingia masaa 24. No.
Wewe binafsi kama leo Sawadogo atakuwa ameanza kikosi hiko, naamini itakuwaje?
Mimi hata sitamani Sawadogo aanze. Hamna, natamani.